Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakiadhimisha miaka 50 ya Kituo cha Huduma ya Maombezi Tanzania kilichopo Ubungo Riverside jijini Dar es Salaam, waumini wake wamefanya maombi kwa taifa wakiliombea lipate viongozi ambao ni chaguo la Mungu. Hayo yamebainishwa na mjane wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere alipokuwa akizungumza na waandishi baada ya kushiriki maandamano yaliyoanzia Tazara.
Shughuli ya leo ilikuwa ni kusherehekea miaka 50 ya maombi. Kituo kilichopendekezwa pa usafiri wote tunakwenda pale Tazara, alafu tunaombea nchi yetu, na ikitokea uchaguzi pia hivyo hivyo tunafanya novena, sala, tunaombea Mungu atuchagulie viongozi wa pendekezo lake aweze kutuongoza hii nchi. Kanisa linafundisha ya roho. Sasa ukiwa umetokomea umekwisha kabisa, sasa hapa hapa ndio mahali pa kunao. Anachukua amri zote zile za Mungu, ulifanya hivi, ulifanya hivi, lakini mwanzoni hii inakuwa ngumu. Sasa mnaambia sasa silaha ni hii, ni rozari, lakini pia uwe na usafi wa roho, yale masakramenti ya upatanisho yale, kama umekwisha tumbukia, unaungama. Viongozi wetu wa kiroho wanaotushirikisha na Mungu, tuweze kumtanguliza Mungu mbele kabla hatujalala. Miaka 50 iliyopita rais wetu wa kwanza pamoja na baba na maaskofu walikaa nchi hii wakamkabidhi Mama Bikira Maria awe mwombezi wetu wa Rozari. Na wakati ule TANU ilikuwa na heshimu dini ya raia wa Tanzania. Hiyo dini ambayo ameichagua yeye mwenyewe ni Muislamu. Kwa hiyo kulikuwa na mgongano huo. Sasa kwa hiyo Waislamu ikifika nani wakati wa nini wa kufunga wanafunga. Sasa kuna wakati hali ilikuwa sio nzuri, wakasema kwamba jameni, Wakristo wenyewe wakasema kwamba jameni, wenzetu Waislamu wanafunga, wanaombea nchi, na sisi pia tufunge. Wakaanza kufunga kidogo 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 kidogo. Sasa ya leo yalikuwa ni hivi kwamba Bikira Maria alipomkabidhi nchi hii miaka 50 iliyopita. Kwa hiyo anaangalia hapa viongozi wetu wanatufundisha kama wazazi au wakubwa wa familia au wazazi kuwalea watoto wetu, lakini hatuwezi kuwalea bila kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Naye mtendakazi wa kituo hicho Eledina Mtendwe amesema maombi kwenye kituo hicho yamefanyika zaidi ya mara 11, lengo kubwa likiwa kuombea watu na taifa lao.
Kazi tunayoombea wagonjwa, mama wa Mungu huleta jumbe zake mbalimbali. Miongoni mwa jumbe anazozileta mama huyu ni kwamba ombeni sana taifa lenu lililokabidhiwa kwa mama wa Mungu tangu lilopata uhuru, ili liendelee kuwa na amani na imani kwake Mungu. Na ndipo tulipoanza kuliombea taifa hili, kila siku tunaliombea, kila siku tunaliombea pamoja na viongozi wake. Na siku hii ya leo tangu kazi hii ya kuombea wagonjwa ianze imetimiza sasa miaka 50. Na siku ya leo ni siku rasmi ya ufunguzi wa sherehe nzima itakayochukua wiki nzima. Hitimisho itakuwa tarehe 12, yani Jumapili ijayo. Kwa hiyo tumeanza kwa matembezi kwa kuomba amani kwa taifa letu na pia kuombea baraka nyingi kwa siku nzima ili iweze kuwa ya mafanikio na manufaa kwa watoto wote watakaohudhuria na wote na dunia nzima tuombee.
Subscribe MCL Digital.